And why did he cry during his wedding, both in Tanzania and Nigeria? Juma says it was tears of joy, but also he is someone who's very emotional. That's why when he loves somebody, he loves harder.
There is some people, even me, sometimes when I even watch movies. Kwa na watch movie. Nilikuwa naangalia ile movie ya Taraji.
Oh,
Yeah.
Yeah, to be honest, me, I'm so emotional.
Stroll.
Oh, really?
Yeah.
That's why when I love, I love.
Too hard.
And I don't hide it. If you are, for me to choose you to be my woman, my wife, there's nothing that will come above you. I don't have to hide you.
Oh, yeah.
I'll be there. It's like having a nice, beautiful car. I need to, yes, like I'm proud of my wife.
Show it off. Flex with it.
I should know. Like that's why I post her.
That's a good one.
Like she's something that I love. So, napenda sana. So kuhusu kulia, it was just a moment ambayo kwa Tanzania ilikuwa si mimi, nilikuwa na perform si mimi kwa mara ya kwanza. When I was sing that song, si mimi ni akili ya, I was just thinking back about the feeling nilivyomwona mara ya kwanza, and I feel like wow, God, finally umeniletea mtu ambaye, yani she has everything that I want.
Yeah.
So I don't take it for granted. This is thing and sio rahisi. Najua kuna watu wana sana.
Sana ndugu yangu.
Kuna marafiki zangu mimi wapo wengine wakiwa na mtu fulani, yani kila siku unaona da, yani unajua kabisa huyu mtu anatamani lakini inashindikana. It's not easy to get somebody that nini, alafu sasa mdogo, she has a fame, alikuwa na uwezo, ametoka kwenye nchi ambayo kuna watu wa aina tofauti, lakini yeye kukubali kuwa na wewe, kukubali kuwa mume, yani that is so when I was putting all of that in my head, I say wow, God, you have been so good to me.
She crossed borders for you.
So just the tears of joy, unajua nilikuwa na furaha. Hiyo ni Tanzania, hiyo ni Tanzania ya.
Machozi tu ya furaha na nini?
Lakini kwa Nigeria, moment ilionifanya vile ni moment ambayo nilikuwa namuona baba yake, Priscy's dad, when she was walking with her coming to me. Ile moment ilikuwa nime wow. Yani sasa hivi mzazi wa mama baba, they raised their child, I mean their daughter, now they're giving it to me. That is a very big thing. Like okay, after all the years we have gone through, tumemsomesha, okay, sasa hivi tunakukabidhi wewe sasa
Now you're
Kaishi naye.
uendelee na that is even me, I can't imagine when I have my daughter and walk her kumpa mme wake, da, hiyo siku sijui
responsible. You, yeah.
Itakuwa.
itakuwaje, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo ile moment ilinifanya tu nijisikie wow, yeah, now I have the big thing to do. This is my responsibility. I need to take care of this woman
Okay.
Yeah.
bad, unajua.
I like that.
Yeah, hiyo ndo moment ilionifanya vile, na best man wangu alikuwa vizuri pale kuhakikisha
Mambo yanaenda sawa. Yeah, I like that.
Of course.
yeah.
Exactly.
Okay, rumor has it that Juma and Hadiza are expecting. Well, Juma says those are just mere words that people are speaking on the socials, but if God bless them with a kid, then inshallah.
Ni maneno ya watu tu, unajua tukiwa tayari nadhani tutasema, lakini hayo ni maneno ya watu wa mitandao wanaongea, unajua, ila Mwenyezi Mungu akipenda akitujalia inshallah.
Baba K. But come on. Au labda ndo maisha ya ndoa. Because there is a way we can see some features.
Yeah. Na meneja wako of course umemtaja hapa Swag Daddy Ray. Hata mlivyoenda kuna time fulani hivi alikuwa kama ameweka comment.
Comments, Mama Kijacho.
Yeah, na comment yake kaenda sana.
Yeah, unajua hiyo ni wish. Mshakuwa kwenye ndoa, kila mtu anategemea next kitokee kitu hicho, unajua. So nadhani hata watu wangu wa timu wana wish something itokee. Mimi mwenyewe natamani, nadhani muda sahihi, sababu mimi muda wote nilikaa, I said the day that I'm gonna get married is the day that I want to have my first child.
Oh yeah.
Nice.
So inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia kitakuwa jambo jema.
And how many kids he wishes to have? Juma says any number, whether it's 5 or 6, he's open for that, but not from different mothers.
Wote mimi hata mimi watano, sita, lakini nataka niwe, yani sitaki wawe wanatoka kwa mama tofauti tofauti. Yeah.
Kwa hiyo Mrs. Mkambala 6 5.
Hadiza.
Yeah, nenda naye taratibu. Kama Mungu akitujalia kwanza tuanze kwanza. Unajua inabidi kwanza tuanze.
Oh yeah.
Tukishaanza kwanza tutaangalia pumzi yake itavyokuwa nini.
Mambo yanaenda.
Lakini kama tutapatikana watano, sita, sio mbaya.
Okay, was his wedding the reason why God Design took #1 spot on Nigerian streaming platforms? Juma says the wedding gave him new fan base. He can't deny about that. However, when it comes to the songs taking over Nigerian streaming platforms, Juma said the song itself has good quality and that's the reason why it took over the Nigerian streaming platform. But also Juma ended up giving flowers to his producer, Fox Made It, for producing such a high quality song.
Mi nadhani kuhusu swala la kuongeza fan base, yani technically utakuwa mtu ambaye labda huna akili timamu ukisema ni sio kweli, kwa sababu ukutano hata yeye kaongeza watu huku.
Yeah.
Imeongeza, lakini pia swala la kusema kwa sababu ya harusi, Nigeria ni nchi ambayo inaongoza kuwa na mziki ambao una quality nzuri na mziki mzuri. Wasanii wao nadhani ni moja ya wasanii ambao tunajivunia kama Afrika, wanatuwakilisha vizuri. So huwezi kila Mnigeria ukamdanganya kwa sababu ya harusi nyimbo yako ikawa mbaya uwe namba moja. That doesn't make sense. Mtu alofanya nyimbo iwe namba moja, baada ya watu kukupa attention unaleta nini? Is Fox made it. Ametengeneza beat nzuri. Ni Juma Jux kuimba pale. So baada ya kujulikana kitu ulichowapa ndo kina quality ya hiyo kuweka pale, kwa sababu kipindi ambacho nyimbo iko namba moja kwenye YouTube chini pale kulikuwa na Wizkid, kulikuwa na Davido, Burna Boy alikuwa ametoa nyimbo, everybody alikuwa ametoa nyimbo. Watu wote ambao ni magiant wanafanya vizuri kwenye industry. Wale watu wote waweze kusema eti kwa sababu ya harusi wale wasisikize nyimbo zao na wasipende everything. So the quality of the work too. Tulipata nafasi tukafanya kazi vizuri pia. That's what I can say.
And was it strategical that he had to release God Design during his wedding? Juma says, of course it was. And on top of that, Juma says God Design is a leading song when it comes to streams on Spotify this year.
Yeah, strategy, kwa sababu out of me being mtu wa kawaida anafanya mambo ya kifamilia, lakini team nayo inaangalia kwenye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo wao, kwa hiyo Juma ndio sawa, lakini na kipindi kile nilikuwa na rekodi sana. You know, I have a studio in my house, so I record every time. Fox is my producer, always tuko pamoja, tunarekodi nyimbo, tunafanya vitu. Kwa hiyo kipindi kile nikasema okay, harusi inafanyika, lakini siwezi nikasema kwamba ni harusi nisifanye kazi. Inabidi kazi. Kwa hiyo walikuwa tu wanapanga nyimbo hii itatoka muda fulani, nyimbo hii itatoka muda fulani. So it was the plan ya team na sisi pia, lakini tunashukuru Mungu ilienda vizuri, kwa sababu me I wanted the song. When I was going to Nigeria nikasema nahitaji wimbo ambao utakuwa wimbo wa harusi yangu ya traditional wedding.
Oh yeah. Oh yeah.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hata from the sound wakati tunaitengeneza kila kitu, kuja kumtafuta mtu kama Fino Final, everything ilikuwa ni plan ambayo I wanted that in my wedding. Ni wimbo ambao unaongoza kuwa streamed Spotify kuliko wimbo wowote mwaka huu.
Kwa numbers.
Kwa sababu
Perfect.
umetoka una kama mwezi mmoja na kitu.
Yeah.
I mean since January this year.
Yeah.
Yani nyimbo na mwezi, lakini tangu mwezi wa kwanza mwaka huu. Huu sasa hivi ni mwezi wa 6 unaenda wa 7. Hakuna nyimbo ambayo ina streams nyingi Spotify.
Kwa mwaka huu. Kwa yaani katika hii miezi 6 ya hapa.
Yeah, japo ilitoka mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja hata kuna nyimbo zilitoka mwanzo, lakini so it's the number one most streamed song on Spotify.
On Spotify na inazidi kufanya vizuri sana.
Wow.
Yeah, so shout out kwa Fox Medic by the way, shout out kwa team yangu, shout out to my beautiful wife,
Yeah.
Oh yeah.
my in-laws and everybody, all the medias, I appreciate.
Yeah.
That's a good thing, yeah.
Oh yeah.
Nafikiri
Congrats man, congrats, hongera sana.
maua zaidi tumpatie your beautiful wife kwa sababu inspiration imetoka kwake.
Yeah. Kabisa.
Hongera sana I say.
Yeah.
That's big man.
And Juma Jux was asked to address what Karen said. Do you remember Karen came out and said she was the one who got cheated on by Juma Jux? So Juma Jux said he will never address that thing because that's a past thing, and he's not focusing on the past. He's focusing on the present and the future.
Ex wako Karen aliandika ujumbe fulani hapa katikati which ili draw attention kubwa sana, ambapo watu walikuwa wanajiuliza back then alikuwa kimya and right now akaja kupost now that kila kitu kimesha move on and everybody is on another page. Sasa I don't know kama uliiona, lakini if so, what was it like? Kitu gani ambacho uli feel au by any means ili distract chochote between you and your wife, kwa sababu kuna maneno ambayo aliandika pale na kudai kwamba she's not the one that cheated na nini, vitu kama hivyo.
Please, can I say no comments again? You know why?
Why?
Because I'm not in a position ya kuongea hivyo. Yani niko ni sehemu ambayo there's a lot of things that we can talk about, not in a bad way, lakini because you said it's the past, ishapita. Na imeshapita, so I don't think I want to talk about it.
Oh yeah.
Yeah.
Alright guys, that was the second part of this interview, so let's go for the final part, which is part 3.